Asifiwe. Wageni nao walitepetea, walitoka katika ngome zao wakatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ndiye Mungu wangu anipatiaye kisasi na kunitiishia watu chini ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu awatishe maadui zako, nyenyekea. Nyenyekea hata kama adui yako yeye anakuja anatukana anatukana. Hivi mfano unapigana na mtu, unagombana naye kwa kutupiana naye maneno. Hivi yule mtu anatupa maneno, wewe umenyamaza. Wapita njia wakipita unamuona nani chizi? Anayeongea aliyenyamaza. Eh? Jifunze kunyamaza sasa. Hata mpumbavu akinyamaza anaonekana na hekima. Halo. Bwana ndiye Mungu anipatiaye kisasi na kunitiishia watu chini ya miguu yangu. Yaani unataka huyo adui yako Mungu amtishe, wewe nyenyekea mbele za Bwana. Nyenyekea mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nyenyekea mbele za Mungu. Haleluya. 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 Nyenyekea. Utaona wafanyakazi kwa sababu yeye pale kazini yeye ndo kila kitu, hataki kumnyenyekea bosi wake. Jifunze kumnyenyekea bosi wako. Sawa? Utasema mimi siwezi kumnyenyekea mwanadamu. Kwani mwanadamu ni nini? Mimi sasa wewe sikia nikwambia hata ujuaji. Na bosi, nyenyekea wafanyakazi wako ili wafanyie kazi zako vizuri. Halo. Halo. Uniponya na adui zangu? Naam. Uniponya na adui zangu wainukao juu yao. Niliondoka nikawaponda. Haleluya. Mungu akupe kuondoka machoni pa adui zako. Mungu akupe kuondoka machoni pa adui zako. Maadui zako wasikuone kwa jina la Yesu. Mateso yako asikuone kwa jina la Yesu. Magonjwa asikuone kwa jina la Yesu. Maradhi asikuone kwa jina la Yesu. Madeni asikuone kwa jina la Yesu. Matatizo asikuone kwa jina la Yesu. Mikosi isikuone kwa jina la Yesu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi akupe wokovu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Akupe unyenyekevu wa kweli. Akupe unyenyekevu wa kweli. Ni mtoto ukikosea kubali kuonywa. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikufundishe siri moja ya unyenyekevu.
Amina.
Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakamwasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria. Akaanguka akaugua, akatuma wajumbe wakamwendea. Narudia kusoma mstari wa pili. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua, akatuma wajumbe akamwambia, enenda mkaulize kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukamwambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata unakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, utashuka katika hicho kitanda ulichokipanda, bali hakika yake utakufa. Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi, na mfalme akamwambia, mbona umerudi? Mbona umerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie, Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hautashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika yake utakufa. Akamwambia, je, mtu yule aliyewatokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa ni mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye Eliya Mtishbi. Naingia kwenye pointi yangu sasa. Haleluya. Ndipo 50 pamoja na 50 wake wakamwendea Eliya ameketi, tazama. Haleluya. Mstari wa 9 kwenye pointi yangu. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya ameketi, na tazama, ameketi juu ya kilima. Wakamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme akasema shuka. Mwambie mwenzako acha kiburi. Acha kiburi. Huyu jamaa alikuwa ni askari, nyuma yake anasimamia watu 50, silaha, gwanda, magari. Bwana Yesu asifiwe. Akafika kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme akasema shuka. Msikie mtu wa Mungu alichojibu. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Watu 51 wamefanyaje? Wamekufa. Hao watu wana wake zao, hao watu wana watoto wao, hao watu wana wazazi wao. Kiburi kinaweza kukuletea hasara, kinaweza kikawaletea wazazi wako hasara, kinaweza kikaletea familia yako hasara. Kumbuka hao ni maaskari wa taifa. Watu 51 wamekufa. Pale hamna kesi, si moto umeshuka, mvua ya moto imenyesha. Unataka kumshtaki nani? Mnafanyia uchunguzi nani? Unamfanyia upelelezi nani? Moto umeshuka, umewalamba. Leo hii watu washushi moto unaoona hivi. Kuna moto wa kiroho, unashangaa kama maisha kamekauka, kandoa kamekauka, kaafya kamekauka. Halo, mwambie mwenzako acha kiburi. Haleluya. Haleluya. 51 wamefanyaje?
Wamekufa.
Wameacha wajane wangapi? Wameacha wazazi wangapi? Si wazazi ni wawili wawili jamani. Wameacha wazazi wangapi? Hatusemei watoto, sawa? Tunaenda. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme kasema shuka. Huyu akaongeza na neno upesi. Mwambie mwenzako acha dharau. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Wamefika wangapi? Watu 102 hao. Halo. Mwambie mwenzako acha kiburi. Hajakusikia. Usimbembeleze hata kama umekaa karibu, mwambie acha kiburi. Mwambie acha kiburi. Haleluya. Hata kama ni mzazi wako mwambie acha kiburi. Jana lako kunyima ugali nyumbani. Ulikuwa unaniambiaje mimi niache kiburi? Eh? Halo? Halo? Walikuwepo jana kule Gongo la Mboto kwamba napiga yale mashetani anasemaje? Yanamwambiaje yule mchungaji? Sasa hivi sina kiburi hapa kwa sababu huyu mchungaji yupo. Ngoja akiondoka usiku tutakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye anajua. Halo? Ukiwa na Mungu, wewe jiamini, afu wewe mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na uwezo mkubwa. Alikuwa na mamlaka kubwa. Siku anakwenda kumkamata, wakamuuliza, wewe ndio, aliwauliza yeye kwanza, mnamtafuta nani? Tunamtafuta Yesu. Wakadondoka chini. Kujibu tu ni mimi hapa, wakadondoka chini. Wakainuka. Mnamtafuta nani? Mnamtafuta Yesu. Wakadondoka tena chini. Yesu akawaambia hivi, kama nataka nikamateni mimi, muache waondoke. Halo?
Amen.
Akawaacha akaondoka. Ili itimie lile neno, Baba, sijampoteza hata mmoja, ila yule aliyeandikiwa kupotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa na uwezo. Eti kale kajamaa keti anamfunga kitambaa, eti kanampiga kofi, eti kamwambia eti Bashiri, nani aliyekupiga kofi?
Nako kwa mkono unapiga hapo unaumia wewe. Ila sababu alikuwa anatutafutia mema sisi. Alikuwa anatutafutia mazuri. Alikuwa anatutafutia mbingu. Alikuwa anatutafutia uponyaji. Alikuwa anatutafutia baraka. Alikuwa anatutafutia uzima. Akanyenyekea. Unajua Yesu angepigwa tu akanyenyekea, angepigwa tu akanyenyekea, yeye pale ingeishia tu kwamba sisi kwa kupigwa kwake tumepona. Lakini alipigwa hadi akafa ili sisi tusife, tuna uzima wa milele. Haleluya. Tena akatuma akida wa 53 pamoja na 50 wake. Yule akida akamsihi. Yule akida wa 53 akapanda akaenda akapiga magoti. Haleluya. Mungu anapenda unyenyekevu. Jifunze unyenyekevu. Jifunze unyenyekevu. Hii habari hii unaweza usielewe. Unajua hata mtu ambaye amekupania kufanyia mabaya, ukijionyesha mnyenyekevu kwake, anaweza akaahirisha yale mabaya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nikusomee hii mstari wa 13. Tena akatuma akida wa 53 pamoja na 50 wake. Yule akida wa 53 akapanda akapiga magoti, akapiga magoti mbele ya Eliya, sio mbele ya Mungu. Umeelewa?
Amina.
Akapiga magoti mbele ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akapiga magoti mbele ya mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza maneno aliyoyaongea. Akamsihi sana, akamwambia, "Ee mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50." Sio roho za watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wako. Mimi leo nikisema balia mtumishi wangu, utasikia ni mtumishi wa Mungu, unajitukuza. Soma Biblia. Halo? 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 Joshua alikuwa ni mtumishi wa nani?